Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi kilichotokea saa 11:30 jioni ya leo tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa anapatiwa matibabu ya saratani ya mapafu. Mzee Mwinyi alianza kupatiwa matibabu tangu mwezi wa 11 mwaka 2023 huko London nchini Uingereza kabla ya kurejea nchini ili kuendelea na matibabu jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Rais Samia inaeleza kuwa Mzee Mwinyi anatarajiwa kuzikwa Unguja visiwani Zanzibar siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024 na taratibu nyingine za mazishi zitaendelea kutolewa. Mzee Mwinyi atakumbukwa kwa uongozi wake uliotukuka kuanzia mwaka 1985 hadi 1995. Mwisho nimalize na nukuu ya chapisho la Waziri Ummy Mwalimu katika ukurasa wake wa Instagram. Aliandika kuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah alizie mema yake, amsamehe mapungufu yake yoyote ya kibinadamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndo makazi yake. Nami naitikia amen. Pumzika kwa amani, mzee wa ruksa.